Top shooter.
Top shoulder.
Yo yo, tuko kwa Man Cave once again, episode Bwegze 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 Bwegze, matopic moto moto man.
Bwekze.
Na leo kuna venye ni sawa, ni
Ah, usiguze hii, usiguze hii,
Sasa unaguza hii
sawa, ni sawa, ni
usiguze hii, usiguze.
yangu na mko Champions.
sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni
Ah, unaguza hii na mko Champions League.
Usiguze hii, usiguze hii.
sawa, ni sawa. Haina shida.
Mhm.
Haya.
Magua yaongee.
Kitu mpya.
Mimi nataka kujua mbona mko Champions League.
Si hivyo, tuachane kwanza na mpira.
Mhm.
Ah.
Niliacha umeamua ati sasa wewe uliamua umepata mtu.
Mhm.
Wewe unataka kuacha wako upate sponsor, si ndio?
Ah, mimi sasa nikipata mama na furaha.
Ati wako sasa ati lakini unasikia huyu jamaa?
Wewe, wewe, wewe,
Huyu jamaa
Mi unaona last time venye nilikuwa nawaambia, mimi nikaa nilikuwa nimesetiwa.
ogopa. Kwa nini?
Mapenzi ni scam.
Juu ya nini tena?
Mapenzi ni scam.
Juu ya nini?
Sahi, sikia huyu, mapenzi ni scam.
Beli na nini kwa sababu ukijicommit sijui nini kulienda aje?
alikuwa ati
Hukujicommit.
Nilionyeshwa dust, niliona dust.
Ah, uligongewa.
Man, niligongewa.
Buda, uligidho.
ati sasa
Man,
Nilina DJ Dibu.
ati nilikuja nikafika point yenyewe umeona ukijicommit alafu uko hapo tu umerelax. Ulisikia nikamuulizaje leo mambo ya pesa ni sawa hapo kuna yani hadi alikuwa anaongea ati yako ati yani ako royalty, ako na upole, yani ananyenyekea yani, lakini
Bana. Beli karibu karibu dhani, wacha hivyo. Ungedhani msee alioa. Buda.
sinakwambia hii ni scam man.
sasa
Hiyo time ilikuwa scam. Ukituambia story.
Sasa hata
Hadi alikuwa kaje Koinange msee. Jikoni Buda.
ati kujicommit.
Sasa ni scam tena.
man, hii kitu huwezi elewa.
Kaa Arsenal tu.
Tuelezee wewe mkalima anaitangwa nini? Mwenye anajua anaitwa nini?
Wewe tuambie story.
Hii hauwezi elewa. Unaona kitu ya kwanza?
Unajua mingi.
Unaona kitu ya kwanza?
Ah,
Hii mambo ya hawa watu si understanding.
mm.
Imagine unajitolea eh mm,
Sasa ngoja, huyo mumama unasema unaweza taka ati wa nchi.
eh eh
Huyo mumama unasema unaweza taka.
mm.
Sasa unamtaka kufanyia nini?
Ah, chenye understand.
Na unamtaka wa nini? Si ulikuwa kwa relationship, ni nini hukupata kwa relationship?
Wewe tulia, tulia, kitu yenye understand. Sahi lazima at the end lazima nipate kitu kwa mbosho.
Oh, kumbe hadi ishi ilikuwa kama maziwa.
Kumbe ni shinda.
Man, man, lakini huyo msichana after hata kama ni scam, venye aliniacha, tuseme
Rada eh.
Si kwa Aha.
alideserve. By mi hata ni venye tusingemfuata kwa hiyo chali yake.
Ah, ah, ah,
Tungeenda na yeye tu.
Si
Imagine.
halo.
tulisema lakini si
Halo.
Aha.
umchanue ile dili yako yenye unachapanga.
Yaani wewe kwenda huko dili gani hiyo, dili gani hiyo?
Mchanue, mchanue, mchanue. Atakuchanua.
Si mtufunze tu forex.
Hebu chukua hiyo lapi iko hapo.
Zi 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 zi.
Nataka to stand the market.
Si utatufunza, si ndio machini yako. Si utatufunza mambo ya.
Mr. Market mimi nikavieta pale na muhindi.
Sasa vyetu unachotanga na lapi.
Hey, buda kwa hujaitumia wapi?
Man, kweli sijui.
Si sasa time ya kucash out na kufinya hiyo, kufinya na mouse na nini na niama hiyo kutap.
Man, mi siwezi shika.
Eh.
Si na hii naona ni analog, si touch screen.
Sina kuanga hapo. Zi, si unatumia buda kwa hujui shortcut sana wapi?
Nasema hii najua mimi nimezoea tuko digital.
Siwacha mimi najua mnaongea, mimi wacha nifanye trading kidogo hapa ama utanifunza forex.
Mimi sijui stay. Sasa utafutane na Kenyan Prince. Mimi.
Si unaitwa Prince, si umebakisha Kenyan.
Bele sio wewe Prince buda.
Hapana, chenye wa understand.
Runyenjes Prince.
Umebakisha Kenyan.
Ah, hata acha niweke hii kitu kando. Unaona chenye mu understand, mi si prince ati hiyo, mi ni prince of poet.
Ah. Bebe tuchapie point moja hapo.
Poetry.
Ah.
Ati
Arsenal hajaibeba kikombe. Eh, twende kazi.
acha nikupigie venye nilionyesha dust.
Na haya tuambie.
Ati nilimweka DP.
Mm.
Kwa kila mtu nikamtii. Nikampromise kila kitu. Eh?
Unaona kitu ya kukramu ya wenyewe ifanyangi, achana
Achana nayo, achana nayo,
Eh.
nayo my friend.
achana nayo. Bro, achana nayo.
Oh.
Utasuffer that wewe ulitoka kwa mapenzi.
Bro. Lakini sasa acha
You will suffer, you will suffer.
Eh.
nikwambie, ana deserve sasa. Hebu imagine atokwe mazi, atokwe vikombe, atokwe yani
Mtoko nini sasa?
kutokwa, msee kuongea, unaongea na kila mtu.
Eh, man.
Oh, hapo kuna K, niko naona ni kama kuna ni sawa, haina shida bro.
Kugongewa. Eh?
Hmm?
Lakini never give up. Mungu yuko.
Eh, najua Mungu yuko tu.
Sasa sawa, haya.
Mi natafuta tu mama. Ukisikia connection ya mama, Hata unifanyie.
Sasa toa mama sikia.
Ah, huyu ni watu dem, huyu ni watu dem.
Hata
Ungenituma, Send me, send me, send me, send me.
ukinipea namba ya madha yako. Aje sasa.
Huyu huyu huyu.
Send me.
Na uko single.
Si hapa market, hapa mama wa soko, si kwani unataka mama anakaa aje?
Sasa ah, mimi sitaki mama wa soko, nataka mama wa halia.
Oh.
Utaki siku za free daily.
Ah, mimi nataka mama wa halia.
Acha nikwambie bro, wewe ni comrade.
Ehe.
Sawa? Saa hii acha huwezi pata muama wa hali ya that an advice na hii silipishi, hii nakupea free.
Mm. Ehe. Ehe. Eh.
Sasa nyamaza.
Ana mama.
Hai, mbona nani? Eh.
Nyamaza wewe uko kwa relationship. Huwezi mpea advice na uko kwa relationship. Ngoja mimi siko kwa relationship nimpee ta ni wewe.
Haya sawa.
Sasa
Ehe.
Ogopa eh.
nilikuwa nasemaje?
Yes.
Mm.
Juu uko kwa relationship na unatafuta mama na wewe ni comrade.
Mhm. Mm.
Advice naweza kupea bro yangu, ndugu yangu tu na nakujali na nakujali na kupenda tu kama ndugu yangu.
Ehe.
Sasa sitaka kuona ukipotea.
Mimi sijapotea si.
Ni sawa sawa, ngoja sijamaliza story ni yangu.
Ehe. Eh, sawa, story ni yako.
Sasa sitaka kuona ukipotea ndugu yangu, nakujali sana.
Nipe. Mm. Mhm.
Ila naweza taka kukuambia aje, si utafute tu mama wa sukuma.
Mm.
Sukuma za free daily, my friend.
Na wewe ni comrade.
Na wewe ni comrade. Na hadi nyanya hapo. Alafu jioni akiletewa mzigo.
Unajua Johnny Biden anaweza kuletea.
Awaza wewe. Ah,
Ah, by the way, hiyo ni form.
Sawa.
mimi naongea kitu serious.
Uski bro, nime understand hiyo kwa ni form juu saa hii kama ni comrade.
Sawa.
Si unaona kaa ile mama anauzanga ya kideri, anauzanga.
Mimi nimaliza, mimi si comrade. Mimi nimaliza.
Usitulie.
Sasa ndio ngoja advice nikupea, advice nikupea.
Sutulie. Sutulie.
Nipe.
Sikuwa nikwambie ni form tu nikienda yule mama anauzanga mbosho pale, naenda jioni yenye imebaki ananiwekea.
Si ndio kasupu na hiyo tu. Alafu sasa wewe kazi yenye utakuwa unafanya ngumu eh?
Eh.
Ni kupasua kuni kwake kuchamusha sasa hiyo mbosho ive jioni mkauze.
Unaona sasa utasurvive by the way.
Eh, man si saa
Haina haja ukacheza tena.
My friend, oh kija
mbona niwekwe? Mi nataka nianze kudrive BM, Aria.
kutoka kwenu, kutoka huko kwenu nyumbani, kutoka huko home, after huko home yani eh.
Ehe. Mhm. Mm.
In your family kuna mtu kama pastor hivi.
Eh, mm. Huko nyumbani walikuwa wamenitegemea nikuwe pastor.
Basi that's why nilikuwa nimeona, mimi naona nakuanga na hiyo
But
You are a seer.
maono.
Seer seer wa maajabu.
Yes, I had seen that thing sasa nikaona like huyu jamaa, huyu ndugu yangu, like familia yake ilikuwa inataka huyu kijana akuwe father.
Profeta huo. Ah.
Hakuna mapenzi na
By the way, nilikuwa nataka kuwa mzee by the way.
Mwata kuwa mobea.
that's why unaona Andy yenye amevalia kila siku ni
Ah, uongo.
Season ikiisha ding ding.
Tulishinda 2-0 hiyo weekend, tulishinda 2-1.
hiyo ilikuwa hiyo time, ilikuwa hiyo time.
Hii iko hiyo time.
Acha nikwambie, unaona hii nimevalia hii, ukitembea hivi town unaona wasichana warembo,
Eh, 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 eh,
Ah.
utapata na timu hii.
eh.
Okay.
Hii ni timu kubwa.
Imagine hii team.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh, eh.
I'm speaking. I'm the king here.
Sawa,
Ah, ya,
See,
ongea,
sawa, acha tu.
ni mimi naongea sasa.
ongea.
Okay, sawa.
Eh.
Umeona hii timu?
Old champions wacha wanyamaze kwanza.
Ngoja, ngoja.
Obi, achana huyu, acha nikwambie, acha nikwambie.
Hapana, story ni yangu. Haya, unajua
Ongea basi, ongea basi.
unaona kwenu.
Eh,
Acha mbuzi zipigane.
Unaona kwenu. Haya, unaona kwenu kwa village. Kama kushai kuwa na kamchawi fulani.
Kama ni.
Mchawi na akakufa.
eh, eh.
Hakuna time kutawahi kosekana kusemekana hiyo kijiji kulikuwa na mchawi.
Mm.
Kama sisi tushaibeba kikombe, hakuna time mtawahi ati sema ati hatujawahi shinda. Lakini we are the big, simalize.
Ah.
Lakini acha nikwambie, acha tuongee ukweli.
We are the big team.
Man U pre-season mlikuwa mnatuambiaje?
Aje, unajua ndio wewe unaniambia.
Ati mlisign Benjamin Sesko, sasa sijui
Walipewa Benjamin siwezi score.
nika hata si unajua mlinunua Benjamin Sesko, Amorim mkadeliviwa Benjamin Sesko, lakini in the real sense
Na ati
Yes.
mlipewa Benjamin CS sitawahi score.
umesahau ukasahau walinunua ati Matheus Cunha wakapewa Matheus Nakunya. Umesahau hiyo kitu?
Sasa yo mnaniingilia.
Hapo akapewa ati kamjama ka kitambo Mbeumo.
Ah,
Hatutaki watu wana mandevu, tunataka watu wako na mabao mzee.
Lakini Mbeumo ujituma man, Mbeumo ujituma. Wewe ni mzee.
Ah, wapi?
everything that will shine in Manchester United is Mbeumo's end.
Tuongee ukweli, tuongee ukweli.
Eh, eh,
Halo. Halo, halo mzee.
Tusichekane sasa ama tuingiliane sana.
eh.
Umeona? Bado mtanitaka. Umeona kesho?
Eh, ili tupate 3 points, tupate 3 points.
Umeona? Sawa, usiingilie sana man.
Eh,
Tupate 3 points. Za kwenda juu.
eh, lazima tu
Kwa maana tunakuwa na kiburi. Si umeona kiburi yangu nimeimaliza. Si umeona nimetulia?
juu ya kupigwa.
Haijaisha, ni venye imekuja ikuja tena
Sikia, nisikieni.
Eh, at least unaona venye weekend Man U alipigwa,
juu.
Man.
hata noise pollution will decrease.
Bye,
Sawa, si nimenyamaza.
Nakwambia World Champions wakiongea kwanza mnatulia.
Nimenyamaza
World Champions.
World Champions na walipigwa na Mama Esther.
World Champions.
Na walipigwa na Mama Esther.
Wacha mimi niko na swali, niko na swali.
Man, si nimenyamaza.
Ehe.
Wewe tulipigwa na Mama Esther.
Oh.
Eh.
Tulipewa kadi dakika ya ngapi?
Wewe hata kama mlikuwa, hata kama mlicheza,
Zi, jibu. Hiki red inafanya msichukue kikombe yote.
hata kama mlicheza mkiwa wawili.
Zi, nauliza swali.
Si nyinyi ni World Champions.
Ngoja hata nyinyi wawili niulize swali.
Eh.
Nyinyi wawili ya.
Na ukumbuke mko namba 4, mko relegation. Wacha uongee ukua.
Haina shida. Mimi mambo za wazungu wasifuatilie.
Ah, yeah, okay, sawa.
Sawa.
Oh, unajua kuna rafiki yangu anakuanga ni wa Manchester United, wakishindwa yeye anakuanga wa Harambee Starlets.
Mimi mambo za wazungu. Mimi mambo za wazungu ndugu zangu wasifuatilie.
Aya, toa hii, toa hii, kama ni wewe si wazungu, toa.
Toa hii nitupe, toa,
Toa, toa, toa, toa.
Hii si ya wazungu.
toa. Ni ya nini?
Toa.
Nikuuliza singu ime.
Si ni London.
Sasa unajua mimi na hii Chelsea na Arsenal kwa nini?
Eh, kwa nini?
Nilipata shosho mzee amebeba kuni na hii.
Sasa.
Kuna ngoja.
Nayo hii
Sikiza, sikiza, kuna difference ya mzee na mshehe. Sasa unaongelea gani?
mzee, yani kuzeeka.
Eh.
Old is gold. Si unataka mama, unataka eh?
Mwalimu wa Kiswahili nani?
Mimi old is gold man.
Mi najua old is gold, but mi nataka mama wa halia mwenye ako na pure gold.
Wow.
We.
Eh,
Unasikia kijana ako na English? Si unasikia kijana amesoma?
Sawa. Sawa.
mi
Pata huko hii Kenya ukiona ule jamaa akiambiwa na mama, wewe tu lazima unipige. Ndio hao.
Unasikia kijana, unasikia kijana ako sawa.
Sasa mi sinajua. Si mi niko confident kwa hiyo kitu. Mi
My friend.
Oh yeah, oh yeah.
nachapa hiyo kitu inalala ndani.
My friend.
Oh yeah.
My friend.
Mamako kuna mtoto mwingine? Ama ni wewe pekee anategemea, tuongee ukweli.
Nakuhurumia.
Eh, na hii akili haiwezi vuka barabara wewe.
Nakuhurumia.
Eh, wewe ndio unategemewa kweli pekee.
Eh.
Oh yeah, kai.
Nakuhurumia. Let me tell you one thing.
Aha.
Umeona nilikuwa mtoto mdogo tu.
Mm.
Mtoto mdogo eh. Si ungeniuliza how old mtoto mdogo miaka kama ngapi?
Hadi na shida ulizaliwa kwa mtoto mdogo hiyo, eh, hapana.
Unaona, si ungeniuliza mtoto mdogo miaka kama ngapi?
Sasa unajua kuna vitu zingine, unajua kuna vitu zingine unakaa tu nikaa ulizaliwa ukiwa mzee.
Sawa.
Kuna zingine zinatokanga masi hizi.
Eh.
Sawa. Sasa when I was born, the young me, when I was acha tuandi tuongee na wewe.
Eh. Mhm.
Huyu jamaa na hiyo mambo anataka ati mandao. Hiyo story ni rahisi. Kijana mdogo anataka kwa ujinga hapa.
Aya, sasa nichapie, nichapie.
Sasa juzi huyu jamaa sijui shida yake ni nini.
Mhm. Mhm.
Nimeona na kademu kingine hapo.
Karani hao.
Kile hawezi ongea. Sana kama tuko chini anataka mamake ili tufana. Sasa Prince,
Man, you are going through a lot, tafadhali. Siku hizi umekuwa jina la mama.
sasa tulikuwa tunasema
Ati nimesikia ukisema ati uko na kadem.
tulikuwa tunasema aje watu waanze kwenda church man.
Eh. Ah, mimi naendanga church.
Unaendanga church?
Eh.
Robi,
Okay. Ah, siku hizi sasa siku hizi kanisa ni roho ya mtu bwana, eh.
when last did you go to church, man? When last did you go to church, man?
Mimi na ujingi yangu rai kwa nyumba.
Robi, hadi Bible una kwa simu, si ndio?
Kwa nayo kwenda bali kwa na mbili.
Mimi niko na mimi.
King James Version na ingine Holy Bible.
Uko na gani na gani?
Mbili.
Gani na gani?
Good News na Holy Bible, Buddha.
Zote.
Sasa so
Eh, adigiri tuko ya Gikuyu. No makando.
Hadi sasa unaongea Kikuyu.
mimi unaona kitu
Hadi sasa unaongea Kikuyu akiwa ni Kikuyu, ndio?
Mimi ni Mkikuyu. Sasa hii tribe yangu, Buddha, ulima.
Ehe, ni safi.
yenye kitu mimi
Ehe. Ngoja, ngoja, ngoja.
Kauterete kwanyu.
Acha malingo alinge na kwao, ehe.
Mimi ni Mkikuyu, si ati kulinga. I'm proud of my own tribe, Buddha. Eh, mimi ni Mkikuyu.
Basi.
but I'm proud to be a Kenya. Mimi ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
Mkenya, nyinyi ndio mnagawanyisha mlima.
Hakuna mahali nasema si mimi si Mkenya.
Sawa?
Eh.
Hebu niambie na wewe.
Mimi nilikuwa nakwambia mambo ya hii ya church. Shida haikuangi ya kwenda church. Shida ni hawa pastors maana wamefanya hii kitu ikiwa biashara. Juu kaa saa hii
Wako ulikuwa tukiongea na pasta.
Mimi naweza msupport pastor.
mimi sina shida.
Ongea, ongea ni support.
Sawa, hata mimi nasema saa hii pastor wenu anataka gari.
Ongea.
Si wetu sisi na pasta.
Sawa, pastor wenu anataka gari, si ndio?
Si wewe tu pastor wa kanisa.
Sawa, anataka gari. Ni sawa, pastor huyo wa kanisa.
Pastor wa hiyo kanisa fulani.
Kwa hiyo kanisa.
Yenye mnaendanga, si ndio?
Pastor wa hiyo kanisa fulani. Mimi hapo sasa siko sasa.
Anataka gari, sawa. Sasa wewe unaendanga church.
Hapo nimetoka.
Wewe unaendanga church.
Mimi naendanga kanisa ya kiroho yangu
Sawa, church une kirogani.
Wewe
kimimi binafsi.
Sasa unaona uendangi church.
We, mimi naendanga kanisa.
unaenda gani? Haya, tuambie huku yako.
Mimi naendanga kanisa.
Hiyo ni mambo yangu ya kwenda kanisa na Mungu wangu. Wewe mimi naomba hadi nikilala na nikiamka. Hadi niko hapa juu ya Mungu.
Kwanza tulia. Sasa ndo nakwambia sasa.
Wewe unaweza omba mbele ya watu, mbele ya wanaume, si ndio?
Eh. Eh.
Lakini huwezi omba mbele ya wasichana.
Amisi. Kwa sababu naomba Mungu. Naweza omba.
Kubali, kubali, kubali.
Huwezi omba
Naomba.
Kubali.
mbele ya wasichana.
By the way, naomba nini? Kuomba nini?
Nyamaza hivyo.
Naomba nini?
Hmm? Mtu anaombanga nini?
Naomba nini? Naomba nini?
Mtu anaombanga nini?
Sasa naomba nini?
Ah, mtu anaombanga nini?
Kuna vitu mingi za kuomba. Unaweza omba.
Ni hivyo.
Unaweza omba?
Unaweza omba Mungu.
Acha tusikie akili yenye inategemewa kwao. Unaweza omba?
Unaweza omba Mungu.
Eh. Unaomba Mungu nini?
Si unaweza omba akupea gari.
Hapana wewe.
Ah, sawa eh.
Hiyo story achana nayo sasa.
Eh.
Unaweza omba wasichana kitu ya kukonjoa.
Eh. Juna yako.
Yako ilipotea ndio. Hauna.
Sasa wewe huwezi omba.
Sasa wewe mwanaume mzima ako na akili unaenda kuomba, unasimamana na msichana inataka hiyo kitu ya kukojoa.
Eh. Hiyo hiyo hiyo.
Juu wewe hauna.
Sasa nikuulize wewe sasa nawaambia na nyinyi mnanyonganga kama nyinyi ni forex na mnisikii.
Eh, hapana.
Hapana.
Sasa mnanidoubt.
Hapana, unaenda kwa msichana vizuri, unaomba mechi vizuri, unaona?
Sasa kama huwezi omba msichana kitu ya kukonjoa ina. Eh. Si ndio sasa? Si sasa
Sasa si wewe ungeiambia hivyo, ungetuambia hivyo, iko yani tunaona yani like wewe ni mtu.
Oh, unakuja tu watu.
Yani ni mtihani,
Unakuja na wasati kidogo kojo.
unaenda unaomba vizuri.
wewe kwani unaombanga nini?
Mtu ombangi kitu ya kukojoa.
Buda. Ndio maana nyimwa, ndio maana
Mimi si
Unaweza
anagongewa.
mzimangwi.
sasa mimi nilikuwa nasema aje, tuko hapa, tuko huko sasa kwa hiyo kitu, tuko hapo kwa mapasta.
Mimi si mzimangwi.
Mimi na support kanisa.
Mimi yenye ni oh,
Support.
Mimi na support kanisa.
hiyo story ya kanisa nilikuwa nakwambia.
Wewe una support kanisa? Una support mapasta?
Mimi ai si wote.
Bas, acha ni support.
Si wote.
Sawa.
Kwanza acha nikwambie the reason mimi siwa support.
Ah, mbona wa support? Okay.
Mimi kitu ya kwanza sasa hivi pastor akitaka gari mnamchangia, si ndio? Akitaka kununua gari mtamchangia.
Mimi si kitu.
Enda sasa umwambie pastor unataka gari.
Dunia si kitu. Eh?
Eh? Sasa hivi mnataka tuseme wewe unataka gari. Ukienda kwa pastor atakwambia aje?
Hatuko hapo.
Ndio nasema the reason mimi siwa
Tuko kwa issue ya
So wewe
hiyo ndio the reason siwa support.
ngoja, anaumwa na gari.
issue yako ni wivu ya gari.
Wewe unaumwa. Uko na wivu na unaenda kanisa.
Hapana, mimi si wivu, mimi si wivu. Mimi natoanga yenye niko nayo.
Yako ni.
If Sunday imefika, wewe kaa niko na show yangu, niko na tuso yangu.
Sasa issue yako ya kuweti mapasta ni gani?
Unaenda kutoa sadaka ama kununua gari?
Nani?
Unaenda kutoa sadaka ama kununulia pasta gari?
Ngoja wewe, ngoja.
Kuhubiriwa.
Huyo ako na kanisa na mapasta huyo.
Ngoja.
Mimi naenda kuhubiriwa.
Wewe, mimi nauliza aje, kuna mahali hatupatani.
Eh? Eh.
Kuna mahali nataka kukuongea kichwa.
Eh.
Hatupatani.
Ah, mimi usinigombee.
Wewe mbona kanisa, sawa, mbona kanisa una support mapastors, unawasupport?
Mimi usinigombee. Eh. Mimi si wa support.
Mimi na support.
Eh.
Haya, tupe reason yako.
Niulize aje. Mimi kitu ya kwanza sasa hii nikuja na idea na nimeanza kuombea wamama.
Reason yangu. Eh.
Watu wenye wanaendanga sana kwa makanisa kuombewa ni wamama, si wanaume.
Ai, we.
Ni wanaume wagani na kwa hizi kanisa?
Hiyo si kusupport wa mama, hiyo ni opportunity, hiyo ni business opportunity.
Ngoja, si ngoje. Ngoja. Si sasa wewe ungeongea hiyo, wewe ukuongea hivyo, wewe ulihate mapastors.
Eh.
Na mimi nikasema naweza wasupport na nikuwe pastor mmoja wa mapastors.
Mimi eh.
So usikunje side yangu. Wewe unaenda huko na huko.
Ah, una defend.
Ai,
Mimi
Una defend.
hey, hey.
niko na mapastors.
Zi.
Umeona? Jua hadi sasa nikuwe pastor, nipewe miezi 3 nianze kuombea watu vizuri, wanisikie, waanze kukunja kwangu, bali nimenunuliwa.
Eh. Eh. Eh.
Nani yako mbele, mimi ama wewe?
Umesikia sasa? Hiyo ni the reason sasa.
Nani yako mbele? Tuongee fact.
Hiyo sasa ndio the reason nilikuwa nasema si wa support.
Sio ni akili yangu nimetumia.
Juu unaona idea yake yeye anataka hataki kuwa kama anunue gari.
Si nimewaka hadi nimeombea watu na wameona bidii yangu, natoa mashetani penye wako.
Shetani gani mwenye ndio shetani?
Hapana.
Shetani yako ndani yako.
Wewe shetani ndio hii hapa shetani.
The red devils.
Hapana.
Devil.
Hatuko hapo.
Devil.
Mimi umeona mapasta, hakuna pasta mbaya. Nyinyi huwa mnawajanji vibaya.
Aje sasa.
Huwa mnawajanji vibaya.
Hatu wanjani.
Pasta, wewe uko na bibi, umeona? Umtongozangi vizuri. Pasta amechukua bibi yako ameenda ametongozana vizuri.
So wewe ngoja, ngoja, nyamaza.
Umeona? Ati unasema uligongewa. Si ni wewe wewe kama ngoja. Umeona mtu mwenyewe mumama wife yake anaendanga church na bwana yake ni mlevi. Anadaranga kuwa mlevi, anadaranga kuwa mlevi kila time ni mlevi. Si SK itakuwa
Mhm.
So wewe unataka kuwa pastor ndio hao watu wenye wako
constant.
Ndio uongeange walevi, si ndio?
levi waje, si ndio?
Unaweza kataa.
Hauna kwenda
Sasa
Wewe ni mwanaume kama mimi, unaweza kataa.
si unajua sasa ukiwa we
Wewe mimi si kaa wewe. Wewe ni shetani, mimi ni
Sawa.
unajua kuna
mwanaume.
Haya, wewe ni mwanaume kama wanaume wale wengine.
sasa ukiwa
Haya, wewe uko na feelings.
Niko nazo.
Wewe uko na feelings.
Nikose kwani mimi ni mnyama?
Sasa mbona mimi niko pastor na niko na feelings mnanichukia?
Zako ni shetani.
Hapana.
Unajua kwa nini? Kitu ya
Koma kuisha tepo.
Ah ah.
kwanza, like yenye naweza understand ukiwa pastor, umeenda church, umechukua mama mmoja, umemfanya your wife.
Eh.
Hiyo naweza understand, but huyu ni umalaya.
Hapana, si hivyo, hapana. Huyo ni shetani nakuja kutolea kwa madhabahu kwangu kwa nyumba, yani nakunja face team, umeona?
Ah, juu sasa kanisa iko kwako.
Na kutoa mapepo kama ni bedroom na kuna yani nakuambia kuna shetani Mungu amenionyesha kuna shetani inalala chini ya kitanda yako. Konako ako huko leo niambia hapana, nitakuja tutoe hiyo mashetani. Aya hapo okay.
We.
Acha, unaona sasa kitu kingine Robi.
Nikupata kwa kijiji yako.
Oh, Robi, unaona kitu kingine? Mimi kidogo tulia.
Msichukie hao watu. Hao watu wanafanya vitu hamwezi fanya.
Unaona Robi, unaona mimi kitu yenye nasema, tuseme nimeoa, alafu pastor venye na sote tunaenda church. Ati pastor venye anakujanga, mimi pastor kaa tuko church, usiingia kwa compound yangu.
Ngoja, si wewe sasa unasikia mnaenda wewe na bibi yako na watoto wako kanisa.
Wapi? Wapi?
Sasa hapo pastor anakunja kwako kama hauko. Juu wewe umekuwa mlevi, umeshinda uko nazo kwa
Ah, nilikuwa.
Mimi nasema ndo
boma.
Hapana.
sawa, nime understand point yako.
Hapana.
Ndo nasema mimi hata kama naenda hiyo church, pastor usikuja
Pastor asikuja kwako
Kuja kufanya nini?
kwangu.
kama hauko wewe.
We, ngoja.
Kama siko unakuja kufanya nini?
Mimi mwenyewe naenda kwake.
Unakuja kufanya nini?
Mimi naenda kwake.
Kwani mnaniongelesha na machungu kama mnataka kunichapa?
Ah, bado nataka kuwa pastor.
Hapana. Mimi nataka kuwa pastor.
Mnaniongelesha na machungu ni kama mnataka kunichapa.
Mimi usikuja kwangu.
Ah.
Ukikuwa pastor, mimi usikuja kwangu nikiwa siyuko. Kitu ya kwanza ati pastor tuseme anajua sikuangi nakuanga kazi last day.
Nyama kwa nini?
Ati kila last day ndio napitianga kwangu.
Si ni ile kushikiliana.
So kuja
Ile inaitwa ngwatanĩro.
Si ukuje
Saturday.
Ndio.
unishikilie nikiwa hapo.
Kuja Saturday. Kuja Saturday.
Uje nikiwa hapo.
Mungu ameteua hiyo siku iwe ya kushikiliana.
Hiyo siku na mimi nitateua yangu.
Wewe si pastor.
Ah, ah.
Umeona?
Pastor usikuja kwangu.
Mimi ni mimi pastor.
Hata Mungu mwenyewe alisema, ngoja, sikiza.
Ngoja, ngoja. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu.
Hivi ndio mimi si rafiki yako.
Mi gaa ndio spirit hapana.
Sawa, tuache upasta. Tumeacha hiyo story ya upasta. Wewe ni rafiki yangu.
Ai.
Hiyo story ya upasta imeisha. Wewe ni rafiki yangu.
Mimi ni rafiki yako.
Wewe ni rafiki yangu. Sasa nikianza kanisa, hamtanisupport.
Nitakusupport lakini usikuje kwangu bibi nikiwa siyuko.
Mimi nitakwambia ukweli. Unajua marafiki ni kuambiana ukweli. Wewe ni rafiki yangu.
Yes. Yes.
Lakini mimi nitakusupport another thing.
Yes, my friend.
But hii kind ndio uko na ya kanisa. Sikusupport mimi sihitaji.
Huwezi.
Ah.
Mi
Support hiyo mimi nitakusupport kusindikisha watu nyumbani.
if umefanya hivyo, umeanzisha church ni sawa. Mi hata if uko truly man of God,
Wewe ushaenda kanisa ile ya roho yenyewe unaitangwa kanisa ya roho. Ile watu wanaangukanga, yenye watu wanafanya uff, wanaanguka hivyo na nyuma.
arataro.
Ah.
Mi hiyo
Ushaienda hiyo?
Sasa nataka kuanza kufanya hivyo.
Ndio nauliza ushaienda hiyo?
ai aje sasa. Mi sijai.
Wewe lakini ushaiona kitu kama hiyo? Kama wandi uko na TV, si unawatchingi TV hapo kanisa ni mingi kwa TV.
Ai.
Na watu wanaangushangwa, si ndio?
Ah. Ah.
Acha nikuulize mi kitu yenye siaminingi, hii kitu yenye na doubting hizo church.
So, tunataka kumaanisha.
Imagine pastor.
Wewe usidoubt kanisa. Ule kanisa ni ya Mungu.
Tulia, so tulia, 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 tulia.
Mbona mimi na support wa pastor na kuhurumia? Elia amenyamaza.
Tulia, unakuja church.
Sasa nilikuwajia watoto wa
Tulia, unakuja church, ati pastor amekuja na mafuta ya kuombea watu.
Nitakuombea.
Anafanya hivi, kila mtu anaanguka.
Sio ni shetani.
Usiki isipokuwa keyboardist, usher na cameraman.
Ndio, si hao wana shetani wao wameteua na madhabahu wako ndani,
Hakuna, hakuna.
Kila mtu,
madhabahu iko ndani yao.
Hakuna.
kila mtu.
Ngoja, umeona keyboard maana kitoa sadaka. Jira.
Si wanatoanga asubuhi wakichukua keyboard.
Niambie ma.
Aje sasa.
Hakuna. Hakuna.
Asubuhi wakichukua keyboard ndio wanatoanga.
Ati kwanza hiyo tempasa amefanya hivi ndio kamera ako macho.
Ati unaona senye
Ati dakika leo.
Haya ndio nilikuwa hapa.
time yenye sadaka inatolewa keyboardist anakuanga hivi.
Haya sasa nilikuwa nataka
Ati hata hana adabu.
kuambia sasa huyo mama ulikuwa unasema umeona kwa kanisa hiyo kanisa watu wanaangukanga hadi kwa TV ukiona hiyo wanafanyanga hivyo wanaanguka. Wakina nani wengi wanaangukanga?
Ni wa mama.
Mbona?
Lakini sio mama wa Aria. Ulishaiona mama wa Aria akianguka?
Sijasema hivyo mimi.
Mimi na mimi nisema nataka mama wa Aria.
Wanaangukanga ndani ya kanisa. Hawaangukangi kwa kwenye kwa parking.
Wewe
Hadi tujue kwa nani?
hapana, lakini
Shikilia wewe enda huko.
sasa ni ufala gani umeanza?
Wanaangukanga wakiwa wapi?
Ah.
Wanaangukanga wakiwa wapi? Kwa kanisa ndani. Si kwa parking ati tunaona hapa huyu ni mama Maria ameanguka hapo kwa hali yake.
Lakini wacha tuongee ukweli.
So
Wamama wenye wako desperate wenye wanataka vitu zingine ndio wanaangukanga.
sasa ndio nauliza aje kwa hizo kanisa unaonanga ni akina nani wanaangukanga sana?
Wamama.
Wamama, mbona si wanaume?
Ah, wanaume wako na maroho juu huku nje.
Sawa. Kwa Biblia mwanaume alidanganywa na nani?
Eh. Eh.
Solomon alinyonywa nguvu na nani?
Solomon.
Wanawake.
Eh?
Solomon.
Samson.
Samson, Samson.
Solomon. Unataka kuwa pastor?
Samson.
Hey, Yehova.
Ah, ni forgive.
Chineke.
Bible yako ni gani?
Ni forgive.
Unasomanga Bible gani?
Ntangira.
Onja, on the version. Sasa
Hiyo ni gani?
hamjaisikia.
Old fashion.
Si ndio old Bible?
Scriptures.
Oh, nyinyi mlikuwa mnasoma zile scrolls.
Ah, wewe huwezi elewa, huwezi elewa.
Nyinyi mlikuwa mnasoma zile scrolls.
Ah, ukuwa shule, wewe ukuwa primary, mlipewa Bibles.
Eh,
Ukuwa secondary mlinunua.
bado tulipewa.
Onja.
Wewe kwa wasomea shule ya CDF.
Onja. Onja.
Eh, mi kwetu hakuna kakitu.
Wewe ulisomea shule ya iliitangwa polling station ama ulisomea polling station?
Zote zetu mbili zilikuwa polling station.
Ilikuwa polling station. Kwenye watu wanaenda kuvote.
Eh,
So ulisomea public.
eh.
So secondary uliingia na ulibuy Bible ukiingia.
Mi nilipewa Bible, tulipewa form 1 Bible.
Bible ile kubwa ama kenye kana sana kama hizi.
Ile kubwa, ile ya inaitangwa ni Ole Bible, yenye inakuanga marangi.
Ulikuwa oh, so umeingia shule juzi.
Mimi niliingia shule.
Cheki hiyo mbwa. Mimi
Wow, like acha niulize swali eh.
Eh.
hiyo story mimi imeisha. Sina shida na mtu. Wewe uko na shida na mimi?
We. We.
Ndio uko na shida na mimi?
Hey.
Saa point umeniambia, saa point yako ilikuwa
Hey.
Point yangu ilikuwa nyinyi mlipewa Bible, lakini mimi
eh,
Mm.
nilinunua.
Ulinunua.
So venye nilikuwa nataka kukuambia utaelewa.
niambie.
Haya, sema.
Ah,
Sema. Sema.
sa hata kutuambia mambo ya Biblia na unataka kuwa pastor.
Mimi napenda Mungu.
Sasa huwezi tushare vitu zingine.
Unapenda Mungu. Eh, Mungu hata yeye penda hapendi sauti kaa wewe.
Napendi Mungu walai.
Mi pia mi napenda Mungu. Pia mi napenda Mungu.
Eh.
Lakini sasa
Lakini wacha niulize swali eh. Hata Mungu mwenyewe alikuwa anajua hata hii Kiingereza mwanamke anakuwa referred as she. Si ndio?
Woman.
Ngoja. Ukisema ukaka sasa hizi naweza sema he's a person.
Sasa umeniuliza mwanamke na English huwa analipaiwa kwa ama nini?
Mwanamke kuja hapa sasa anasema she's a person.
Si mimi nimejibu polite.
We ngoja. Okay, sawa.
Si nimejibu polite ile mwanamke, woman.
Si wanaitangwa she. Ukilifahamu mtu si she.
Eh. Na kuna na kondoo inaitwa aje?
Mwanaume ni he. Hmm? Si she.
Kuna shingo.
Ngoja wewe. Si she.
kwanza tulia.
Eh.
Hata wewe muamini hata yenye nitakusupport kidogo kwa hiyo part ya wanawake kuruka kanisa juu. Hakuna mahali najua shetani anaitangwa hetani. Anaitangwa shetani.
Itakuwa shetani, yani.
Eh.
Haitwi hetani.
Inaitwa
Sasa
Shetani.
shetani.
ukiangalia jina woman na Satan ziko na five letters.
Na Satan.
Man na God ziko na
We,
Haki ya
three letters.
lakini
Mungu mnajua kufanya research guy bwana.
bai nyinyi naona like tunaingilia wanawake na si vizuri. Unajua ni mama zetu. Si unajua usiku huo unafurahia my friend. Si unafurahia?
Si usikii niliachwa sana nafurahia aje na niliachwa.
Ulikuwa unafurahia, si ndio?
Oh, nilikuwa nafurahia.
Mimi huwa sifurahii. Mimi ni umbu na napiganga hivyo nikilala hizi nikule.
Oi.
Sasa
That juu umesema mambo ya umbu, kuna kaumbu kengine sijui shinda yake inakuanga nini.
Bali.
Maana kanasemanga time yenye kuna usingizi, anakujanga hapo kanasema ah, lazima usikize hii ukilala. Kenya kanaibanga hapa kwa masikio.
let me tell you.
Oi, hapo nikaenda.
Au ama wewe uko na
Unalaka kichaka mdogo. Unalaka kichaka.
haujai sikia haka kaumbu?
Oi.
Au mnai kasikia?
Kanaitwa aje? Kanaitwa aje?
Sasa
Kanakujanga kuimba hapa kwa masikio na ukidhani umekaua, ukitulia kidogo kanarudi tena.
kuna hii story imekuja juzi.
Ani,
Hamjaisikia?
ani.
Bali. Story ni mingi buda, tuambie.
Wewe umesikia gani?
Ah, story ni mingi.
Ni vitu mingi zinatrend.
Wewe umesikia gani?
Hii ya Kaluma Boy.
Kuna Karuma Boy, kuna story za Wasomali na Frank,
Sasa
Eh,
mambo ni mingi.
naongelesha hii, unajua kuna hii story ya unajua we ni mjenzi, si ndio?
kuna ya Bahati.
Bidi umeochia ngoma ya Bahati.
Eh, man, pia hata
Sasa unajua shida yenu nyinyi. Oh, si oh, sawa ni nyinyi.
pia hata mimi nikiwa Bahati
Si ni majenzi. Oh,
Hii si Gen Z, usawa hii si Gen Z.
natoa hii ni millennial
Hata iti millennial.
shida sasa ya sasa
ama ni the rest generation.
The roast.
shida yenu Gen Z, unajua ni kufurahia.
Gen Z.
Gen Z.
Gen Z.
Eh? Gen Z.
Eh, Gen Z.
Kuna mtu alisema jana aje hizi Gen Z ama ni majini.
Sawa. Sawa.
Majini ama ni majen Z.
Eh,
Huyu anafaa salimiwe.
Sasa si wewe ni Gen Z na wewe ni Gen Z.
ah, huyu anafaa salimiwe.
Si wewe ni Gen Z na wewe ni Gen Z. Hiyo story ya Kaluma Boy.
Mhm.
Ni babake ama ni nani?
Eh.
Alichangiwa 15M.
17M.
Ilikuwa 17.
Mhm.
Sina ongea mwenyewe.
Wewe ujike unasema wewe.
Story ilikuwa ya nani?
Na story ilikuwa yako.
Oh. Okay, sawa.
Story ilikuwa ya nani?
Okay, sawa hapa
Si
Sasa story
15M.
nimekuuliza ni story gani
ilikuwa yako.
Sawa 50, sawa 15M.
imekama up ndo.
Sawa 15M, sawa 15M. Yeah.
Mhm.
Man.
Story ni yangu.
Sasa
Mhm.
Poa sana.
si walichanga 15? Sema 15 M.
Ah, 15 15.
Mi si basi. Haya sawa 17 M ulipika, si ndio? Walichanga 17 M, si ndio?
Mhm.
Wakachangia baba na huyo jamaa.
Mhm.
Eh.
Akaenda afanyiwe nini kama hiyo umepotea hiyo story.
Si ni story na hospital bill cha hudumiwe.
Si ni medication tu.
Sawa.
Mm.
Sasa next wanaenda wapi?
Kwa Mama Gift M.
Embu, si ndio?
Bidii Mama Gift wasiwapatane.
Haya. Haya, next wako na plani zipi?
Kuna plan ya kutengeneza hospitali.
To help another Kenyan bwana.
Aha.
Kuna plan sana sana after hizo isipokuwa hizo za kuera kuna
Sasa mimi naona hiyo plani iko sawa. Umeona hiyo story ya kujenga hospital?
Ah, mimi ni hadi nikuwe baby mapema.
Hiyo deal iko fiti.
Nibae simiti yangu.
Lakini shida unaona kitu ya watu wengi man, uleta shida man.
Inaweza happen.
Inaweza.
Inaweza kuwa fiti, si ati ni mbaya, umeona si mbaya lakini hata wewe nikuulize. Si kwa chama ya wamama yenye unaonanga ama tuseme hadi wewe ni mwana. Umefikisha nje ya kukuwa wa chama?
Ah, chama ni ya mama, kwenda chama ni ya mama.
Sasa unataka kusema kuna nchi mwanaume
Mwache
Eh.
anakujanga anakuwa mama.
ufala, mwache ufala
Kwani kuna time utafika kuwa
Mimi
maumbwa.
mama?
nimekuuliza swali moja. Hii ni Gen Z.
Mwache ufala.
Hii si Gen Z.
Hii ni lost generation.
Mwache ufala.
Ufala gani sasa?
Sisi umeona mimi na mageng hao wengine maboys fulani
Hmm? Eh.
Millennial,
hapo
Eh, lost generation.
millennial.
millennial,
Eh.
Eh.
mabiti hao wengine wangu, mimi kuna group ya vijana, umeona kila weekend ama kila siku fulani tunatoa do
Eh.
Mhm.
fulani. Sasa nilikuwa nauliza umefikisha si za Muratina, umeona
Za Muratina kwenda.
Mhm.
pesa hadi inaweza simamia.
Mhm.
Okay, hao wengine wako na mawife na watoi. Sasa pesa inaweza wasimamia, inaweza simamia yani ni group manze inasaidia, umeona?
Eh. Eh.
Lakini sio unaweza wapea kadi wa sasa juu nimeona ya mko kwa magroup manze. Tafuta friends kama watano mmeshikana, umeona?
Eh, nani amekwambia siko kwa group?
Wewe sio uko kwa group. Na si ya WhatsApp man.
Na
Na si ya walevi.
Si ya walevi.
FB ama.
Naongea kitu serious. Sasa hii ni about saving na pesa.
Ati FB. Facebook naona sura. Sawa, tuendelee kazi.
Umeona? Sawa.
Sasa sikuangi na sura.
Sawa, wewe tupe story, tupe story.
Sasa sikuangi na sura mzuri.
Story.
Mimi najua kwa ndiye the most handsome boy.
Mimi nakuombea usiku na mchana, utapata mama wa hali ya my friend. Acha story mingi.
Ndio nakwambia sasa hii
Sawa, uko na sura mzuri.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia, hii nasema kwa sawa, nimeitikia.
Eh, wewe uko na sura mzuri, ridhika, ridhika, ridhika. Uko na sura mzuri.
Si unaona hii unasema mambo ya hospitali ikoje? Hii mambo ya hospitali inaweza happen. The reason inaweza happen ni moja. Unaona tukijicommit na tukue pamoja, imagine kila hospitali ijengwe kila county hospitali moja moja.
Wewe umeanza story za ajabu wewe.
Mbona?
Sasa mimi ndio nasema
Yaani wakati Gen Z wanaamua wajenge hospitali moja, yani big, yani sasa.
wanajenga hospitali moja bigi, lakini kwa kila county 47 wajenge hospitali, alafu after that wakuja wajenge mashule.
Eh. Kwanza, lakini sasa
Umeona? Yaani ni kama tukue Gen Z, they have a state in Kenya. Yaani wako na yani sawa nasema sasa Gen Z wakuwe wako na Gen Z Kenya yao.
Wewe ni millennial, si ati mkue, wewe ni millennial. Eh.
Umeona kuna Kenya ya Gen Z.
oi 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 oi. Sasa nikuulize, wewe millennial unajua nini about Gen Z?
Eh.
Unajua sasa mimi ni Gen Z bado.
Unajua nini?
Ama unaona kwa mtandao.
Kwani uko umeniangalia mimi
Ah, millennial.
Millennial.
mbwa.
Millennial.
Hiyo sura, hii sura ni ya millennial. Si hata ukiangalia hii sura inakaa millennial.
Eh, hii sura, hii sura imekuwa department ya.
Sawa, I concur with you my friend. Sasa my dear is
Eh, hiyo ni somo wapi?
Anaambia hapa nje.
I'm learned in fact.
Eh, sawa Professor Lumumba.
Awe, unaona sasa nishaenda si ndio my learned
Sasa nyinyi mnasemanga my learned friend.
Si ndio?
friend. Nishaenda Nairobi, eh?
Sasa kwenda Nairobi ni kusema uko learned.
Sikia, nimekwambia huyu ni millennial. Siku hizi hii Nairobi, inaitwa mtaa ama Mathare.
Oh.
Ah, Makanairo.
Sasa sawa nishaenda huko. Umeona?
Wapi?
Wapi?
Wapi? Wapi? Wapi?
Ah!
Wapi?
Wewe umesema
Tuambie state nne za mtaa.
Mm.
kuna Kayombo Tole.
Ah, ya ya ya.
Ni state. Oh, West Ras, tunaongelea nini?
State.
Ah, mimi sijui state na nini. Mimi unaona confuse. Mimi nitasema chenye nasema.
Mhm.
Najua Nairobi.
Eh.
Najua Kanairo.
Una force. Una force buda.
Najua Kanairo, sawa.
Una force.
Eh.
Kanairo, niulize najua Kanairo wapi?
Mm.
Najua Kanairo. Najua Kanairo.
Aka sana.
Najua ka. Najua.
Labda unajua kabisa.
Unajua ukienda Nairobi
Mm.
Mimi sijui niambie.
Kuna na huko wewe najua, mimi najua.
Mimi sijui niambie. Sasa mimi sijui niambie.
Najua hujui Nairobi.
Huyu president anajua mbali sana ni duka ya hapo kwa hapo.
Hujui Nairobi.
Hapana, kama najua Nairobi labda archives.
Hadi huko sijui ni wapi. Mimi najua njia ya Utalii Mombasa Road. Utalii Mombasa Road. Hiyo ndio naenda.
Nakwambia mimi mambo ya mambo nasikia kwa TV wachana nayo.
Ulikuwa unasoma, yaani ulishika history vizuri eh?
Nilisoma nini? Unaona ile hizi wenye watu wanajuanga TikTok.
Eh.
Utaona kitu. Okay.
Oh, kumbe. Mambo hayo wachana nayo ndugu.
Basi mtanichangia, usimtanichangia niende na imani.
Eh, tunakuchangia uende kanisa leo.
Mimi siwezi changia mjinga aende Nairobi mimi.
Eh.
Siwezi potea
Wewe cha mjinga.
Ah,
man.
Ah, acha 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 acha.
juu umesema hivi.
Nataka aje. Wewe si uko Embu. Si uko Embu.
Kwetu ni
Niambie place yenyewe watu huenda kubuy vitu kwa Seven Sunday kwa wapi? Ukijua hapo nakupeleka mtaa.
Ati watu Seven Sunday ni nini sasa?
Seven duka ya Seven Sunday inakuanga wapi? Hii akili sasa nataka nipeleke Nairobi.
Mimi najua Carrefour.
Ai.
Umeona? Najua vitu kama Carrefour, umeona?
Acha Embu town. Ni wapi unajua unaweza ni boutique gani unajua yenye ni famous Embu?
Mimi nanunuanga nguo za mtumba man. Mimi vitu za boutique hadi niangalie na kakuvaa vitu za boutique.
Unaendanga Think Twice?
Mimi sijafika ligi man.
Unaendanga Think Twice?
Kuna mambo hatajua.
Mimi kuna mambo sitajua.
Kuna mambo hatajua.
So hadi ukiongea mambo mengine man, ni kama
Unajua Think Twice?
Gavana wimbo anaitwa aje?
unanilaana.
Gavana wimbo anaitwa aje?
Sasa sisi leo Mtito Barire.
Gavana MP wa Manyatta.
Barida, eh?
The famous one.
Huyu mwenye anashirikiana na majenzi.
Eh.
Okay, sawa yeye huyo.
Si ndio huyo sasa, si umemjua?
Tunaelewa mamilioni. Anaitwa aje?
Mhm.
Huyo.
Sasa, anaitwaje?
Si mwenye alikuwa na huku kwenu.
Huyu Sunday ngoja sasa tupeleke Nairobi.
Ah, we hatukupeleki Kanairo man.
Si mnamjua man. Sasa mna yani
Hatukupeleki Kanairo man.
Weka.
ushaiona
But mi naomba mchangie niende US. Unaona US?
nauliza aje, huko ni mbali.
Kwenda.
Mimi elimu nichangia, mimi naenda karibu.
Sasa.
Wewe mimi nakuchangia uende Mathare.
Nauliza aje, ushaiona mtoto mdogo akuwa amekosea, eh? Alafu babake na mamake wamuulize, kwani wakuwa wameshtuka chenye amefanya. Umeona? Unajua sasa tuseme alikuwa pale anaosha vyombo kwa sink, ameangusha kikombe. Madhake na budake wamekaa hapo wamelala. Then kupinduka ile imeanguka, ameshtuka kupinduka hivyo, mzae na mama na madhe wamemwangaliaje? Wamemwangalia hivi. Reaction ni gani?
Sasa reaction ya mtoto
Sasa si mimi unatuambia.
Si niwauliza.
kwani ni yangu? Reaction ya mtoto si yangu.
Reaction itakuwa aje?
Hiyo hivyo hivyo.
Aje sasa.
Unaona venye itakuwa hivyo hiyo.
Sasa mbona unatupia story nikaa tulikuwa hapo man.
Sasa sinawapea story, si mnafaa kuwa mnafikiria maana.
Nikaa tulikuwa hapo. Sasa hii ndio akili ya millennium.
Kwani umeona sasa mfikiria father, umeona vile mnafikiria kujenga hospitali?
Eh.
Pia ni kuwapea story, fikiria mbali.
Sasa mbona nafikiria bado unaniuliza? Nikaa kuniambia nikaa uko na kuna movie latest. Unani explainia movie venye iko, alafu unaniuliza hapo next part ya gani.
Sasa nikuulize, ushaiweka maji kwa jiko iboil?
Sasa unataka nijue na ni wewe uliwatch.
Kwa gas, jiko nini eh?
Alafu niambie hapo next.
Jiko sasa.
Jiko, buda tunatumia gas.
Oh, mnatumianga gas.
Maana kuka gas na kuka, gas kuka man.
Jiko buda. Uko nyuma ndunya wewe.
Eh, bado natumia jiko.
Pole, pole, pole.
Ndunya. Ile mandunya eh. The best story.
Pole, pole. Sina story ingine.
Eh.
Ila sasa man, msinichukie man.
Eh.
But
Ah.
Sasa leo mnanionea juu ya jazi.
Robi, mi naona penye mi naona mi mkichangia niende Kanairo na promise si Kanairo.
Man. Hapana.
USA na promise yes potea.
Huko hatuwezi kuchangia.
Juu kitu ya kwanza mi movie zenye nimewatch hata nikiwa mlevi siwezi potea, siwezi potea US. Si ni kweli mi siwezi potea.
US unajua hapo US.
Masikio yako nimesikia like imeflip. Fanya hivi tena. Nimesikia kupa fanya hivi tena. Hebu fanya hivi tena.
Fanya.
Sasa niachana na mimi.
No siamini kijo hiyo kama maji itapotea juu ya kichwa iko empty.
Hebu fanya hivi.
Hiyo kichwa iko empty.
Ushaijua aje? Ushaijua aje? Ukisneeze, sneezing. Kusneeze inaita ni hivyo.
Eh.
Nimetamka poa. Hiyo kusneeze, sneezing.
Mie nyo.
Umeona ukisneeze?
Fanyaje, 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 fanyaje.
Ngoja, ngoja niwapee story. Umeona ukisneeze?
Ukitoka hapa kidogo kidogo uende, unaendelea na story yako.
Ngoja nikupee story.
Ukitoka hapa endea fee yako ya English.
Mimi nimesahau. Nimesahau. Umeona ukisneeze?
Endea fee yako ya English.
Umeona ukisneeze?
Ngai.
Sneezing. Sneezing ni achu.
Sema ukipiga chafya, sema ukipiga chafya.
Hiyo sasa nasema sneezing. Mimi nilisoma, umeona?
Sema ukipiga chafya, wachana sneezing.
Sasa ukifanya hiyo sasa yenye umesema. Ukifanya hivyo kama umefungua macho huwa inatoka.
Kwa hivyo
Lazima ufunge macho.
Achoo!
Aki.
Huwezi sneeze kama umefungua macho, man.
Wewe na wewe ndio mjanja kweli, si ndio?
Ukifungua sneeze kama umefungua macho, unaioneanga hapa.
Wala.
Achoo, alafu inarudi.
Wala. Buda.
Ujaribu buda, ujaribu, ujaribu buda uone.
Buda, Ndunya. Mandunya ni wengi hii nchi.
Na hiyo ni akili yenye uko nayo. Uko na akili hiyo ndio uko nayo peke yake, kuna ingine?
Uja, Wewe jaribu kusneeze.
Kuna akili ingine uko nayo ama ni hiyo peke yake?
Ukiwa umefungua macho hivi uone.
Akili ni hiyo ama kuna ingine kuna akili unatumia kwa kufikiria ama ni hiyo?
Achu, utaonea macho hapa. Unamalizia na ka ujinga kamwizo. Niwape ka ujinga.
Hizo jika zao ndio zimeenda group of schools.
Umeona ukimeza mate. Umeona ukimeza mate ukiwa umesimama.
Guy.
Hebu simama umeze mate uniambie ni wapi kutashikana.
Ushakuwa mlevi sasa wewe.
Wewe forex people.
Nakwambia ni kama unafanya forex.
Mimi hadi nasikia nimechoka. Man.
Ah. Jua pesa najua sasa kila msee amechoka. Manzi, kila mtu amejibwaga, tumechoka akili. So mimi nikikafunga kangu. Gen Z tulimalizana na Kaluma boy. Sasa tuko kwa Mama Gift hapo Embu. To show up manzi, to support your mother, kuna mtu mgonjwa. To support manzi hadi yeye. Afiki kama Kenya, ni help a Kenyan to a Kenyan, si ndio? Si ndio? Sisi kama hawatulishi tutajiri. Na bado kuna event nyingine iko Embu ya youth players iko pale Moi Stadium.
Tutajirisha.
Inapangwa pale na kina MC Sarubi. Tarehe 26 November. November nitaconfirm nitawaambia. Iko tutokeni si tuombe nchi manzi. Manzi sisi tunaenda.
Unawaambia huko kwa kamu, unawaambia huko kwa kamu.
Tunaenda manzi, manzi hadi tunasafiri bana.
Waambie kwa kamu.
Wiki inaisha unasikia kuna msee mwingine ameenda Gen Z. Tu show up hapo.
Man. Si fiti.
Tuongee na Saja. Day ikiendelea hivyo.
Manze.
Alafu kuna hii story nimesikia hii, unaona majenzi wanataka kutengeneza hospitali. Hawa watu wanatengeneza hiyo mambo, atutumie pembe luku. Tutasupport juu obvious hawa hii na tutengenezewe Gen Z Health Association yetu, tukue tutafanya hizo vitu zote.
Maybe ikuje ninunue simiti yangu.
Ikuje.
Manze jo, that was our time. Have been good man. Tumekuwa fiti since we started. Na since manze jo tumekuwa fine man. Story imekuwa hivyo. My last remarks inaweza kuwaje? Man, agency bana jo. Kila mtu aende achukue mti. Ine kura kura kura, ichukue kura, uchukue kura, uchukue kura man. 2027 manze, hiyo ndio itafanya yani mambo yote man. Manze, hizi mavitu tunapitia man.
Hazifai, manzi.
Ajifai man. Hiyo ndio itafanya change man. So kila mtu achukue kura yake na ikuwe hivyo. Alafu ukisupport, usupport mtu mwenzako, rafiki yako, usikie kitu mpya, tell your friend to tell a friend.
Youth. Wewe show up, show up man.
Umeona, just show up man, na Mungu atakubless. That was our time.
Saja.
God be with you. Subscribe, share, like man.
Ni hapo Young Clan 014, Young Clan 014,
Top shooter man.
Support, subscribe.
TikTok, Instagram, Facebook, YouTube.
YouTube manzi. Subscribe hapo manzi.
Manze.
Msubscribe na mlike.
Finya hiyo kengele. Notification.
Man.